Makofi tena, makofi.
Haya, asante, asante, asante. Omwami Romano, dakika moja.
Tuko tunauliza wakulima wetu wajipange vile Kabula imejipanga. Unajua, kukiwa na kikundi, kila mtu ana check mwingine, na hii vikundi ndio itatusaidia kupeana ng'ombe kwa individual farmers haita work, lakini kwa vikundi tunajua tuta succeed. Huu mradi una wanyama 500 na hao wanyama ni ng'ombe, mbuzi na kondoo, na huu mradi uko kwa wards 29. Si ward zote zitafanya, lakini tunataka mwaka ujao kama waheshimiwa wanaweza kutusaidia tupitishe kila ward iwe na huu mradi, kwa sababu maziwa ni kitu cha muhimu sana. Maziwa ni nutritious, inasaidia watoto wetu na hata watu wa wazee wanasaidiwa na maziwa. So tukiwa na huu mradi utasaidia kuweka pesa mfukoni kwa wakulima na tena kusaidia kwa nutrition. Hizi tuna ward kama Kamukuywa, hiyo tutafanya Jumatano. Tuna ward kama Mbakalo, hiyo tutafanya kesho Jumatatu, na ward zingine 29 zote in total.
Hii tumekuwa na mkutano, tumekuwa na function hapa ya kupeana wakina mama ng'ombe, mikanda ng'ombe, na tumekuwa na gavana wetu mpendwa wa jimbo la hii ya Bungoma County, ambapo tumepeana ng'ombe 30 kwa vikundi 25 ya wakina mama kwa hii wodi yangu. Na nataka nishukuru gavana na serikali yetu ya County Government of Bungoma kwa hii mradi, kwa sababu inaenda kupunguza umasikini kwa area yetu, na familia zitakuwa na maziwa, na tukikuwa na ng'ombe mingi, tukuwe na maziwa mingi, hata tutaanza kuwa na ile mradi ya kuleta kiwanda ya kutengeneza maziwa hapa kwetu, tukuwe na milk coolers hapa kwetu kupitia kwa serikali yetu ya county government. Haswa wale mama wenye tumepewa ama vile vikundi tumepewa hii ng'ombe, tunawaambia waende wailinde, waikuze mzuri, ili kesho yake tukipita huko tuone wakikula hii matunda, na wakiendelea kufanya vile sisi serikali tunataka, tunaendelea kuwa na hii miradi na tutaletea ng'ombe zingine ama tutaleta miradi zingine na wapate maendeleo. Haswa leo kitu nataka niseme ni asante sana kwa watu wa kujitokezea wengi, asante sana kwa gavana wetu, asante sana kwa serikali na Ministry ya Agriculture kwa sababu hawajawahi ona hii maneno na leo wamejionea wenyewe tukiwapatia ng'ombe 30. Tuna kundi zingine inafika mahali ukiwapatia ng'ombe badala ya kwenda waikuze ndio wapate matunda yao, wanatoka hapo wanaenda wanauza, hata wanauza kwa bei rahisi. Lakini mimi kama Mheshimiwa Vitalis Wangila wa hii area sijapeana vile vikundi vya kwenda kuuza. Nimeenda nikaangalia like, kwa mfano kuna wakati niliwachangia pesa fulani nikawapatia mikanda fulani, nilikuwa nafuatilia nione ile pesa ilifanya nini haswa. Hiyo mikanda ndio nilichukua moja moja niwaongeze ng'ombe, kwa sababu najua hao watu wa kuweka, na kesho yake ukienda utaambiwa ng'ombe yenye umetupa ndio hii, imetusalia hii, matunda ndio hii.
Haya, asante, asante, asante. Omwami Romano, dakika moja.
Makofi tena, makofi.